Lainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Namu mpenzi mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu vya Maisha ya Muislamu kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Tunaendelea na kisa chetu, kisa ambacho tumefikia mahala yule mja wa Allah mtukufu akateremka katika farasi wake akaingia kusali rakaa mbili lillah, kwa ajili ya Allah mtukufu. Lakini alipokuwa katika sijida ya mwisho, alipokuwa katika sijida yake ya mwisho alisema maneno yafuatayo, akasema: ya Wadud, ya dhal arshi almajid, ya dhal batshu shadid, ya mughitha aghithni, ya mughitha aghithni. Mara kadhaa aliyasema hayo maneno, wasallam, kisha akatoa salamu. Lakini kumbuka kwamba unapokuwa katika sijida, manake unakuwa karibu zaidi na Allah mtukufu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, karibu zaidi huwa mja na Mola wake akiwa katika hali ya sijida, katika hali ya kusujudu. Ndio maana tunashauriwa na wenye ilmu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, una shida zako, una matatizo yako, simama wakati wa usiku, swali rakaa mbili, zungumza na Mola wako. Hasa unapokuwa katika sijida yako ya mwisho, katika zile rakaa zako mbili ama nne na kuendelea, sijida ile ya mwisho ambayo utakaa kwa ajili ya kutoa salamu, zungumza na Mola wako, kwa sababu unakuwa uko karibu zaidi na Mola wako. Hii haikuwa maudhui, lakini tulikuwa tumeonelea vema tuwapeni faida hiyo. Kipi kilichoendelea? Endelea kunifuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafa.